Mafanikio hayana udogo, hayana umri wala nini. Mafanikio ni vile tu ambavyo bahati ikikunyookea basi imekunyokea, na kama Mwenyezi Mungu akiweza kutia mkono wake basi hakika utafanikiwa. Maneno haya yanalandana na ile story inayomuhusu Dogo Founder TZ, kwa sababu dogo huyu hivi sasa tuseme kwamba tayari amekwisha fanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kutoka alipotoka kupitia kwenye safari yake ya muziki mpaka hivi sasa alipoweza kufikia, amepita hatua kubwa sana ya mafanikio kwenye maisha yake ya kimuziki. Hapa anamaanisha nini? Founder toka ameanza kutoka kimuziki na kuanza kufanya muziki wa biashara ni takribani miezi mitatu sasa imekwisha timia, na dogo huyu bwana kupitia kwenye YouTube yake amekuwa akipakia kazi zake mbalimbali ambazo zimekuwa zikienda viral sana, na hakuweza kutoa ngoma nyingi sana, lakini katika ngoma chache ambazo ameweza kuzitoa zimempa airtime kubwa sana ya kuweza kumfanya yeye kujulikana na hata kufika katika level kubwa zaidi za kimuziki baada ya kujuana na kina Diamond Platnumz, lakini vile vile kina Babu Tale kuweza kumpa shavu. Ndio kitu ambacho kimeweza kumpa yeye bonus kubwa zaidi ya kuweza kufahamika maeneo mbalimbali, na hata media nyingi ziliweza kupata airtime kubwa ya kuweza kumpa fursa dogo huyu kuweza kucheza nyimbo zake kupitia kwenye chaneli mbalimbali, lakini vile vile hata media za mitandaoni pia zimeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana dogo huyu kuweza kujulikana maeneo mbalimbali. Founder hivi sasa bwana ameweza kukaa kimya kwa muda mrefu baada ya projekti nyingi ambazo zimekuwa zikipewa ahadi mara kwa mara kuweza kusubiriwa kwa hamu kabisa na baadhi ya mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakimfuatilia dogo huyu Founder TZ. Sasa Founder bwana sasa hivi ameweza kupata surprise kubwa zaidi kutoka YouTube baada ya kuweza kufikisha idadi ya subscribers 100,000 kupitia kwenye mtandao wake wa YouTube. Na tunafahamu kwamba YouTube huwa wanatoa zile awards mbalimbali au kama bonus za kuweza kuwapa content creators wa YouTube, watu ambao wanamiliki akaunti zao kule, kuweza basi kuwapongeza kwa chochote kidogo kwa kila hatua ambayo wamekuwa wakiifikia. Kupitia kwenye akaunti ya YouTube ya Founder TZ, baada ya kuweza kufikisha subscribers 100,000, na kwa utaratibu wa YouTube huwa wanatoa ile silver plate ya kuweza kumpongeza mtu ambaye ameweza kufikisha subscribers 100,000 kupitia kwenye akaunti hiyo ya YouTube. Sasa Founder bwana ameweza kufikisha idadi ya subscribers 100,000 kupitia kwenye YouTube yake, ikiwa ni mafanikio makubwa sana kwa dogo huyu ambaye ni msanii wa kuchipukia, ambaye mpaka kufika hivi sasa tayari ana ngoma yake ambayo ina zaidi ya watazamaji 2,700,000, ikiwa ni ya Nitatokaje. Ngoma hiyo ambayo aliweza kuiachia kipindi yuko Nyarugusu Kigoma, hata video ambayo imefanyika chini ya Director Tolo imefanyika pale Nyarugusu Kigoma, na hivi sasa ngoma hiyo imeweza kumfanikisha yeye kuweza kupata mashabiki wengi zaidi na kuweza kumsaidia kupata idadi ya subscribers 100,000. Kupitia kwenye Instagram ya Founder TZ ameweza kuposti picha ikionyesha silver plate ambayo kuna maneno ambayo yameandikwa kama ifuatavyo: Founder TZ, get ready for your silver award. Lakini hakusita kuweza kutoa shukrani zake kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimpatia sapoti iliyo kubwa zaidi, na wao ndio wameweza kumfanya dogo huyu kuweza kufikia mafanikio haya. Founder aliandika kwa kusema kwamba asanteni sana kwa sapoti yenu iliyonifanya kufika hapa, Mungu awabariki. Akaweka emoji za kushukuru, emoji za kopa, emoji ya moto. Hii yote ni kutokana kwa appreciate kitu ambacho kimeweza kufanyika hapa. Hii ni notification moja kwa moja kutoka kwa YouTube ambao wameweza kumtumia Founder TZ, ikiwa ni kwa yote katika kuweza kumpongeza dogo huyu kuweza kufikisha idadi ya subscribers 100,000. Subscribers 100,000 sio kitu kidogo kama ambavyo unaweza ukadhani, kwa sababu YouTube bwana mpaka wanaweza kutoa congratulation kwa mtu ni kitu kikubwa sana kuweza kufikiwa. Tumeona baadhi ya wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakifikisha idadi hii ya subscribers na wao pia wamekuwa wakifurahia kuweza kupata silver hii award ya kutoka YouTube moja kwa moja, kwa sababu tuzo hii inatoka moja kwa moja kutoka Marekani mpaka Tanzania, yani na kutumia wao wenyewe YouTube, na tunafahamu kwamba makao makuu ya YouTube yako nchini Marekani. Tumeona wasanii wengine wakiwa wanafikisha labda subscribers milioni 1, wanapata ile gold award ya YouTube. Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny tayari wamekwisha zipata, na ni mwendelezo mzuri zaidi wa dogo huyu kuweza kufikisha, kuweza kuendeleza hiki ambacho kinaendelea hapa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya kuweza kuposti Silver Award kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuwashukuru, kumekuwa na maoni mbalimbali ya mashabiki ambao wamekuwa wakimpongeza dogo huyu Founder TZ, na hapa niweze kukupitisha kwenye baadhi ya maoni ya mashabiki. Mmoja kati ya msanii ambaye aliweza kuimba naye kwenye ngoma ya Msukule ambaye anaitwa Y Prince. Y Prince bwana aliweza kucomment kwa kuandika kwamba congratulations my brother. Lakini vile vile kuna baadhi ya mashabiki wengine ambao wameweza kumpongeza Founder TZ. Kuna comment nyingi sana ukipitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Founder TZ kwenye uwanja wa comment, zipo baadhi ya jumbe mbalimbali ambazo watu wameweza kumpongeza dogo huyu, wengine wakisema kwamba congratulations mdogo wangu kwa kazi kubwa, wengine wanasema God bless you man, mdogo wangu ushaenda da. Wengine wamekuwa wakiuliza maswali kama hayo. Wengine wamesema kwamba congratulations my brother, mbona kimya sana, kuna nini? Hongera sana mdogo wangu Founder, achia mwanetu tu enjoy. Mwingine amesema kwamba achia hayo mawe, nakubali sana dogo Founder TZ, Mungu kwanza, achia ngoma dogo, shida iko wapi? Kumekuwa na jumbe nyingi zaidi, hizo ni baadhi ya jumbe ambazo nimeweza kukupitisha. Lakini mmoja amesema kwamba congratulations kijana mdogo, ila rekodi zako ni kazi kubwa sana, yani ni za kikubwa. Sasa ni maoni ya mashabiki kutoka moyoni mwao kuhusiana na Founder TZ kuweza kumpongeza kwa hiki ambacho ameweza kukifikia, kwa sababu sio kitu kidogo hata kidogo. Kwa umri wake kuweza kufikisha rekodi kama hizi ni kitu kikubwa sana ambacho kinamfanya kuendelea kupata mileage kubwa sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini sio hivyo tu, hata kuweza kumuongezea mashabiki mbalimbali kila siku kuweza kumfahamu dogo huyu Founder TZ. Zimekuwa zikizungumzwa stori nyingi zaidi kupitia sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna clip ambazo zimeonyesha dogo huyu kipindi amerudi pale Nyarugusu Kigoma kuweza kusalimia familia yake, lakini vile vile kuweza kuaga watu wengi. Lakini meneja yake Z Sound aliweza kusema kwamba Founder bwana wanajiandaa kwenda Marekani kutokana na project hivi na vile. Maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa. Babu Tale pia kwenye usiku wa Divoice pale Swahili Kid, ile Swahili Night kuweza kutambulishwa kwa Divoice, alisema kuwa kwamba kijana wake ambaye aliweza kumtoa mkoani atajitahidi hivi karibuni naye amtoe aweze kwenda mjini, kwa sababu Founder ni msanii wa Babu Tale. Wengi walitarajia kwamba dogo huyu labda huenda akasainiwa katika lebo ya WCB Wasafi, lakini haikuwa hivyo kama ambavyo watu wengi waliweza kutabiri. Hivyo ukimya nao unaweza ukawa ni jibu, lakini tusubiri kwa sababu kuna mengi ambayo yanakuja nafikiri kuhusu Founder TZ. Hivyo basi mtazamaji, kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi nikuombe uendelee kutusubscribe hapa hapa, lakini vile vile kufollow mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pale kutufollow kama ZTV, lakini TikTok kama ZTV, Thread kama ZTV, ambapo kote huko utapata taarifa zetu mbalimbali. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na nikushukuru zaidi wewe mtazamaji, umekuwa mtu wa thamani sana kwetu kila siku, na hii ni ZTV.